Mwambie sie wanyonge tunaimba Magufuli, mana bila hata ada na watoto wako skuli yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijui si mtoto wa Kitanga, kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita we mteka. Yo yo, niko na PTV Tanzania.
Yes, e bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania, chama la wana, uko gudi kabisa popote pale ulipo, kwa sababu ni siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi ametujalia mpaka sasa hivi tumechukua simu tunaangalia kile kitu ambacho tunazungumza hapa kwenye microphone za PTV Tanzania. Kwanza kabisa nikupe pole na majukumu ya siku hii ya leo, kwa sababu leo ni tarehe 7 mwezi wa 7, ni 7/7. Kwa hiyo watu wengi sana bila shaka kwa siku hii ya leo mmechoka na mihangaiko ya hapa na pale. Wengi mlifika, mliwasili pale Sabasaba jijini Dar es Salaam, Temeke pale viwanja vya Sabasaba. Wengi mliwasili pale kwa ajili ya kucheki bidhaa mbalimbali, lakini pia wengine waliwasili Sabasaba na familia zao kwa ajili ya kuwatembeza, kuweza kuangalia vitu mbalimbali, kwa sababu pale Sabasaba kuna vitu vingi sana ambavyo vinafika pale Sabasaba, kwa sababu ni sehemu ya maonesho ile. Wengine wanawasili pale kuonyesha biashara zao, lakini pia makampuni mengi sana yanawasili Sabasaba kwa ajili ya kuonesha bidhaa zao, lakini pia Sabasaba kuna kuaga na mikusanyiko ya wanyama wa kila aina pale. Kwa hiyo bwana, nikupe pole na mihangaiko ya siku hii ya leo na uchovu ulionao kwa kuwa na mishemishe mbalimbali pale Sabasaba na jamani aje. Kwa hiyo bwana, jambo kubwa kabisa la muhimu ambalo PTV Tanzania tunakwenda kuzungumza kwenye microphone za PTV Tanzania, channel bora kabisa Bongo Dar es Salaam Tanzania, ni kwamba bwana Sabasaba watu wengi sana waliwasili pale, wakiwemo wasanii, wafanyabiashara, watu na makampuni yao waliwasilisha bidhaa zao pale, lakini pia wengine waliwasili pale kwa ajili ya kushangaa tu bidhaa za watu zinakwendaje. Wengine waliwasili Sabasaba kwa ajili ya kuwaleta watoto wao kucheza michezo mbalimbali ndani ya viwanja vya maonyesho Sabasaba Temeke jijini Dar es Salaam. Sasa bwana, mambo ambayo yamejiri kwa siku hii ya leo kwa upande wa wasanii ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava, wasanii ambao waliwasili pale Sabasaba viwanja vya Temeke vilivyoko jijini Dar es Salaam, ni kwamba wasanii wengi sana waliwasili pale Sabasaba na kujionea harakati mbalimbali ambazo zinafanyika ndani ya viwanja vya Sabasaba hapa Temeke jijini Dar es Salaam. Tuliona wakina Harmonize, Konde Boy, tuliona wakina Harmonize, Konde Boy waliwasili Sabasaba, lakini pia wakina Ibra wa Harmonize na aliwasili viwanja vya Sabasaba na wasanii mbalimbali wengine wa Bongo Movie nao waliwasili viwanja vya Sabasaba kwa ajili ya kucheki bidhaa mbalimbali, lakini pia na harakati nzima ambazo zinaendelea kufanyika ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba hapa Temeke jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo bwana, kitu ambacho watu wengi sana kimewashtua ni kwamba bwana, mwanadada Zuchu ambaye yuko chini ya Diamond Platnumz baada ya kuwasili maeneo ya Sabasaba, bwana, ni ule ulinzi ambao amewasili nao, ulinzi ambao umeshtua watu wengi sana. Na ukiangalia Zuchu ni binti mdogo sana na hana muda mrefu sana kwenye hii tasnia ya muziki wa Bongo Flava, lakini bwana, ulinzi ambao Zuchu anao bwana ni ulinzi ambao mkubwa sana. Unaweza ukasema bwana Labda kiongozi gani ambaye amewasili maeneo haya. Lakini bwana ukiangalia unamuona Zuchu bwana, Zuchu msanii mpya wa Diamond Platnumz Simba. Bwana mtazamaji, na wewe bwana unaweza ukadrop comment yako hapo chini kuhusiana na kile kitu ambacho ninazungumza hapa kwenye microphone za PTV Tanzania kuhusiana na ulinzi mkali wa Zuchu ambao anatembea nao. Lakini bwana mambo yasiwe mengi bwana, ama sio? Hata kama wewe mwenyewe bwana hapo ulipo unahitaji walinzi, unaweza ukawatafuta bwana, ukawa na wewe unazunguka nao, ama vipi? Ukatafuta bwana mbavu mbili tatu hivi ukawa unazunguka nazo jamaa. Hata kama unauza machungwa basi unaweza ukatafuta mabouncer nini wakawa wanakulinda nyuma, usikaibiwa bwana vile vichenchi vyako vya machungwa, ama vipi? Lakini bwana watu wamesema bwana labda tusishangae sana ulinzi wa Zuchu kwa sababu Diamond mwenyewe bosi wake ni jamaa ambaye anakuaga na mabodyguard wengi sana kwenye harakati mbalimbali ambazo Diamond huaga anazifanya. Diamond bwana popote pale ambapo anaingia anakuaga na mapoti wengi sana, mabouncer nini. Kwa hiyo bwana msanii yoyote ambaye anachukuliwaga na Diamond Platnumz kwenye lebo ya WCB, bwana muda mwingi sana huaga anapewa walinzi, anapewa mabodyguard, mambavu nini, yamejaza, yanakula misosi nini. Sasa bwana tunamuona Zuchu naye bwana amejizolea sasa hivi umaarufu mkubwa sana kwenye hii tasnia ya muziki wa Bongo Flava, Bongo Dar es Salaam, kwa sababu mwanadada Zuchu yuko chini ya Diamond Platnumz Simba. Kwa hiyo walinzi kibao kama hivi unavyoona. Bwana mtazamaji, na wewe bwana unaweza ukadrop comment yako hapo chini kuhusiana na kile kitu ambacho ninazungumza hapa kwenye microphone za PTV Tanzania kuhusiana na ulinzi mkali wa Zuchu ambao anatembea nao. Lakini bwana mambo yasiwe mengi bwana, ama sio? Hata kama wewe mwenyewe bwana hapo ulipo unahitaji walinzi, unaweza ukawatafuta bwana, ukawa na wewe unazunguka nao, ama vipi? Ukatafuta bwana mbavu mbili tatu hivi ukawa unazunguka nazo jamaa. Hata kama unauza machungwa basi unaweza ukatafuta mabouncer nini wakawa wanakulinda nyuma, usikaibiwa bwana vile vichenchi vyako vya machungwa, ama vipi? Binti mdogo lakini ulinzi mkubwa. Bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo bwana ni kitu ambacho kimeshtua watu wengi sana baada ya kumuona mrembo Zuchu akiwa na mabodyguard wengi namna hii, kama vile unaweza kusema labda mbunge ka drop maeneo haya, kumbe ni Zuchu bwana, mwanadada ambaye yuko chini ya Diamond Platnumz. Na ukiangalia sasa hivi bwana Zuchu ni mwanamuziki ambaye anakuja kwa kasi sana kwenye hii tasnia ya muziki wa Bongo Flava, Bongo Dar es Salaam. Na pia Zuchu ni msanii ambaye sasa hivi amejizolea umaarufu mkubwa sana na amekuwa na followers wengi sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, YouTube, huko Facebook. Ni mwanadada ambaye sasa hivi amejizolea umaarufu mkubwa sana. Lakini wengine anakuambia bwana Zuchu kinachombeba ni lebo ya WCB bwana pale kwa Diamond Simba Platinum, ama sio? Na ukiangalia Zuchu sasa hivi amekuwa karibu sana na Diamond Platnumz, tofauti na wasanii kama kina Mbosso, Harmonize, Rayvanny pale, kama ukaribu hivi Diamond kapunguza hivi. Sasa hivi Diamond kaegemea kwa Zuchu kwa spidi nyingi sana. Ndio maana sasa hivi ukimwangalia Zuchu walinzi wengi sana kama hivi, walinzi kibao, mapoti nini. Bwana mtazamaji, na wewe bwana unaweza ukadrop comment yako hapo chini kuhusiana na kile kitu ambacho ninazungumza hapa kwenye microphone za PTV Tanzania kuhusiana na ulinzi mkali wa Zuchu ambao anatembea nao. Lakini bwana mambo yasiwe mengi bwana, ama sio? Hata kama wewe mwenyewe bwana hapo ulipo unahitaji walinzi, unaweza ukawatafuta bwana, ukawa na wewe unazunguka nao, ama vipi? Ukatafuta bwana mbavu mbili tatu hivi ukawa unazunguka nazo. Jamaa, hata kama unauza machungwa basi unaweza ukatafuta mabouncer nini wakawa wanakulinda nyuma, usi ukaibiwa bwana vile vichenchi vyako vya machungwa ama vipi? Lakini bwana, mimi ambacho ningependa nikusihi mtazamaji wa PTV Tanzania ni kwamba usisahau bwana kusubscribe, kubonyeza maandishi mekundu hapo chini, maandishi mekundu hapo chini yameandikwa subscribe, fanya kubonyeza hayo maandishi bwana ili mambo yaweze kwenda sawa. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hiyo ndio ishara tosha kabisa kwamba wewe ni moja mafansi wakubwa kabisa kwenye channel yako ya kijanja kabisa PTV Tanzania, chama la wana, ama sio?
Mwambie sie wanyonge tunaimba Magufuli, mana bila hata ada na watoto wako skuli yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijui si mtoto wa Kitanga, kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita we mteka. Yo yo, niko na PTV Tanzania